Ndugu mtazamaji, nachukua nafasi hii tena kukukaribisha katika kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, kipindi kinachokuletea neno la uzima. Leo tuko katika tafakari ya siku na tunaongozwa na kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya 3. Somo hili tumelianza tokea siku kadhaa huko nyuma, wiki ile iliyopita, na bado tunaendelea nalo tukijaribu kutazama yale ambayo Paulo alikuwa anayazungumza kwamba ndiyo yatakao kuwepo katika wakati wa mwisho. Na kichwa cha somo ambalo tunalokwenda nalo ni yafahamu majira. Nitasoma katika Timotheo wa pili sura ile ya 3, nitasoma kuanzia mstari wa 3. Wasiowapenda nitaanza kuanzia mstari wa kwanza kuleta maana. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Leo nataka tusimame katika mstari ule wa 3. Mstari wa 3 unaotuambia ya kwamba watu wasiowapenda wakwao. Wasiowapenda wakwao. Hicho ndio kipengele nataka tukitazame leo ama sahihi katika kipindi hiki ambacho kinazungumzia upendo. Upendo ndio silaha yetu kuu sisi kanisa, kwa sababu upendo ndio ulikuwa umebeba kiini cha ukombozi wetu. Kwa nini ndio ulikuwa kiini cha ukombozi wetu? Kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu. Biblia inasema katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa tunaona ya kwamba kiini ama sababu ya kusudi la Kristo Yesu kuja hapa duniani ilikuwa ni upendo wa Mungu juu ya mwanadamu ama juu ya uumbaji wake kwa ujumla. Ndio maana Mungu aliingia gharama ya kuhakikisha kwamba anadhihirisha ule upendo wake kwa njia ya vitendo. Na kwa njia ya vitendo, kwa maana kwamba aligharamia yeye mwenyewe kuitoa nafsi yake kwa ajili ya kuja kumrejesha tena mwanadamu. Huo ni upendo. Tena upendo usiokuwa na mipaka. Kwa lugha ya kibiblia tunauita kwamba ni upendo wa agape. Upendo ambao hauhesabu kwamba umenitendea nini. Yaani hata kama hujafanya kitu chochote kwangu, lakini napashwa kukupenda. Sasa hiyo ni namna ambavyo Mungu ametutaka sisi kama kanisa tuweze kuwa. Na sio kanisa tu, kwa ujumla, kwa sababu yeye aliudhihirisha upendo wake kwa ulimwengu. Na sisi twapaswa tujifunze kutoka katika kile ambacho alichokifanya yeye, alafu sisi sasa tukiingize katika matendo, kwamba tuingize upendo wetu katika matendo, kwamba tuchukue ule upendo wa kimungu alafu tuuingize katika matendo ili watu waweze kupokea, kufurahia ule upendo kutoka kwa mwenzake, yani kila mmoja na mwenzake, kila mmoja na mwenzake, na ndiposa Mungu ataweza kuonekana akijidhihirisha katikati yetu. Kwa hiyo tunaona hapa anasema kwamba wasiojipenda, wasiopenda wakwao. Sasa wasiopenda wakwao manake ni nini? Ama hawa wakwao ni wakina nani? Wakwetu ama wakwangu ni wakina nani? Katika lugha ya kibinadamu tutasema kwamba ni ndugu zako uliozaliwa nao, ni ndugu zako ambao unaokaa nao karibu. Lakini tukija katika ule upendo wa Mungu anaohesabu kwamba tuwapende wa kwetu, ina maana kwamba mtu yeyote ni wa kwako. Kama jinsi ilivyo kwa Mungu, kila mwanadamu yeye Mungu anahusika naye. Na ule upendo ambaye ameuachilia kwetu, ina maana kwamba sasa sisi tunapodhihirisha ule upendo kwa watu wote, ina maana wale watu wamekuwa wa kwetu, kwamba we unaonyesha ule upendo kwa mtu ambaye ni wa kwako. Hiyo ni katika njia ya kiroho, kwamba hata kama kwa mfano mimi na wenzangu tumeokoka, Kudhihirisha upendo wa Mungu katikati yetu ina maana sisi kwa sisi tupendane. Unaona? Tuonyeshe ule upendo wa kweli, tena upendo wa agape usiohesabu wala kuweka mipaka, ya kwamba huyu ananisaidiaga kwa hiyo ndo nampenda, huyu sijui ananifadhili ndo maana nampenda, huyu namuona ana pesa ndo maana nampenda. Hapana, kwamba ule upendo uwe umefungamana na maeneo yote ya hadhi za mwanadamu, kwa maana kwamba mtu yeyote awe ni mzee, awe ni mtu mzima, awe ni baba, mama, kijana, mtoto, hivyo yani upendo huo huo umejifunga katika tabaka hizo, na mbali na tabaka hizo, upendo huo pia sasa huo umejifunga kwa wale ambao mko nao kama ni kanisa, pasipo kujali ya kwamba mtu huyu niko naye kanisa moja, kwa maana kwamba naabudu naye kanisa moja ama anaabudu kanisa lingine, ili mradi umefahamu kwamba ni mwili wa Kristo, huyo ni ndugu yako, huyo ni wa kwenu. Ndio maana hata wanafunzi walimuuliza Yesu, tumeona watu wengine kule wanakemea, akasema hao ni wa kwetu, ili mradi wanataja jina langu. Hasa yule ambaye amemkiri Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, yule ni wa kwetu. Sasa anapokuwa ni wa kwetu, ina maana ule upendo wa kimungu tunatakiwa sasa tuonyeshane kati yetu na sisi. Na mbali na hapo, hata wenye dhambi nao ni wa kwetu, kwa sababu Yesu Kristo alisema katika Mathayo sura ya 28 kwamba enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo hata wale ambao bado hawajampokea Yesu, hawajaokoka, hawajamjua Mungu, hao ni wa kwetu. Ni wa kwetu kwa sababu gani? Kwa sababu tunapaswa kuwapelekea habari njema ili waweze kugeuka na kumjia Mungu na kuacha yale mabaya waliokuwa wakiyafanya ili waweze kuupata uzima milele. Kwa hiyo hao pia ni wa kwetu. Hakuna mwanadamu ambaye sio wa kwako, hata kama ana ngozi nyeupe, hata kama ana ngozi nyeupe nyeusi, yeye ni wa kwako. Awe na ngozi nyekundu, awe na ngozi, yeye ni wa kwako, ili mradi ni binadamu. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa kufaana, kufarijiana, kubebana sisi kwa sisi. Na kwa jinsi hiyo sasa twapashwa kuudhihirisha ule upendo wa Mungu katikati yetu. Na kwa jinsi hiyo sasa twapashwa kuonyesha sasa ule upendo kwa wale wote ambao tusiowajua na tunaowajua. Manake ni nini? Manake ni kwamba hautaweza ama mimi sitaweza kudhihirisha upendo wa Mungu kwa mtu kwanza kabla sijaonyesha upendo wa Mungu juu ya mtu huyo. Kwamba mtu huyo lazima nimuonyeshe kwamba hichi ninachompatia, hiki ambacho ninachompa ni upendo wa Mungu. Ni upendo wa Mungu, kwa maana kwamba namuonyesha sasa ule upendo, ndipo sasa nije nikampe ile injili ama ile habari njema ambayo nimeibeba ndani yangu. Na ule upendo ambayo nitakaoweza kumuonyesha ni katika kumjali na kumuonyesha yeye ni bora, yeye ni wa maana, na ndio maana nimempa hiyo nafasi, kwamba chukua nafasi pamoja naye, angalia hata katika uhitaji wake. Kwa mfano, unaweza ukakuta kwamba unakutana na mtu ambaye hali yake ni duni, ama unakutana na mtu ambaye hali yake, ama umeenda mahali kwamba kwa watu ambaye hali zao ni za chini, na unapeleka injili. Wale watu pamoja na kwamba unawapelekea habari njema, lakini bado wana uhitaji katika mwili. Sasa wewe unaudhihirishaje ule upendo wa Mungu kabla ya kuwapa habari njema? Ina maana kwamba unaangalia kile ambacho ni uhitaji wao. Kwa mfano, umeenda umekuta mtu ana njaa, hajakula, na kwa sababu hajakula anashindwa hata kukusikiliza wewe, amedhoofu na kadhalika, kama amekuwa ni mgonjwa, na unakwenda kumhudumia yule mtu, hautamwambia nenda kaote jua. Hata Biblia imetukataza kwamba dini ya kweli ni ile inayoangalia wajane na watu wote kwa ujumla. Sasa hiyo dini ya kweli ni ile inayodhihirisha upendo wa Mungu katika vitendo. Hiyo ndio dini ya kweli. Hata ukisema umeokoka wewe kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 1 30, lakini kama huna uwezo wa kudhihirisha upendo wa Mungu juu ya uumbaji wake, wokovu wako unakuwa hauna maana, kwa sababu Mungu alituletea wokovu kwa udhihirisho wake kamili wa upendo wake. Sasa yule mtu ambaye anayekuwa katika uhitaji ule, unamwangalia kwanza. Utasema mimi sina hela. Katika kile ulichonacho, kile kidogo unapaswa mshirikishe, ili aweze kuwa na uwezo Hata ashibe sasa, macho yake yaweze kufunguka, aone nuru na aweze kuuona sasa, ama kusikia ule upendo wa Mungu uliompelekea. Lakini huwezi kusema unamshindilia mtu neno la Mungu, unamshindilia mtu neno la mtu ana njaa, anataka kufa na njaa. Utamhubiria mtu hapo na atakata roho ukiwa wewe unaendelea kuhubiri. Lakini hebu angalia pia na ule uhitaji wake, uone kwamba anahitaji nini. Kuna wakati Mungu alinituma nikaenda mahali fulani kwenda kuhubiri. Alinituma tu niende pale, sio kuhubiri, lakini aliniambia niende, na mimi sijui ananituma kwa nani. Lakini alikuwa ananituma kwa mama mmoja aliyekuwa mgonjwa, mwenye njaa, amekata tamaa, yuko hapo chini amelala chini, na nyumba yenyewe ilikuwa imesimama kama mlevi. Maana yake nini? Kama hivi yenyewe ni mbavu za mbwa. Yaani unaona kabisa kwamba kuna mistari inaonekana nyumba ni ya udongo. Nimefika pale mahali baada ya kuzungumza na yule mama, kabla hata sijamhubiria Injili, alianza kunielezea, akanieleza matatizo, akanieleza ugonjwa na nini. Nikaona huyu anahitaji chakula. Nilirudi nyumbani mimi, nikaenda, sikuwa na fedha pale, nikaenda nikachukua unga, mchele na kile nilichoweza kuchukua nikamletea ili aweze kula. Nikampa habari njema, nikamuongoza sala ya toba, nikaomba naye kwa ajili ya ugonjwa, nikambeba nikampeleka hospitali, na hospitali kule akahudumiwa na yule mama akapona. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kwamba udhihirisho wa upendo wetu kwa walio wa kwetu ni kwa mtu yeyote aliyemhitaji, awe na dhambi, awe hana dhambi, awe ni kanisa, awe ni ndugu yako katika kuzaliwa, awe ni ndugu katika hali ya gani mnaishi pamoja, mnasoma pamoja, ni kanisa moja, ama yeye yuko katika kanisa lingine na wewe uko katika kanisa lingine, lakini hao ndio wa kwako, hao ndio wa kwetu, ambao unapaswa kuudhihirisha upendo wako. Usiseme nadhihirisha upendo wangu kwa hawa tu tuko nao kanisa moja, hao wengine siwafahamu. Hapo umetoka nje ya mstari na upendo wa Mungu hauko kwako. Rudi ili uweze kudhihirisha upendo wa Mungu hata kwa wale usiowajua. Lakini kwa sababu ni uumbaji wa Mungu, basi ni wa kwako, kwa sababu Mungu amewaleta mbele zako ili uweze kudhihirisha upendo wake kwa watu hao. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.